2015 Heche alikuwa mbunge mpaka 2020. Yeye angewaambia alifanya kitu gani. Hili jambo lilisimama, wananchi wakaendelea kulalamika na ilitokea tu sintofahamu kwa sababu ilifanyika tathmini kweli. Watu wakazuiliwa kutoendeleza maeneo yao na hawakulipa fedha. Ikaja hoja kwamba utathmini uliofanyika gharama ni kubwa kuliko hali halisi ya gharama ya ardhi katika eneo lile. Kwa mgodi ukasema hatuwezi kulipa fidia kwa sababu unapokuwa unawekeza unaangalia namna ambavyo utakavyonufaika. Walipopiga mahesabu kwamba nikilipa fidia hii ni kama nakuwa siwezi kunufaika, hata nikiwekeza maana yake it's not worth, haina manufaa. Sasa jambo liko hapo. Kwa mimi nimekuta kiporo ambacho kimsingi ni mfupa ambao ulimshinda Heche na wenzake. Mimi nikaubeba baada ya kwenda kwenye mikutano na niliahidi kwamba mimi nitalishughulikia. Sasa mimi kama mbunge wa Chama cha Mapinduzi naijua serikali, nimeshafanya kazi serikalini, nimechukua hoja nikapeleka bungeni na bunge kwa heshima likapokea. Jambo limeenda mpaka serikalini, limeenda mpaka kwa Mheshimiwa Rais, ametoa maagizo Mama Samia, limeenda kwa waziri wa madini. Kikao cha kujadili hicho kifuta jasho au kifuta machozi, mwenyekiti wake alikuwa Dr. Biteko, waziri wa madini. Waliitwa watu wa Wizara ya Ardhi, kwa maana Chief Varwa wa serikali, wakaitwa watu wa mgodi wenyewe, wamekaa Dodoma zaidi ya wiki mbili wakipitia kipengele kwa kipengele, na wamesema katu hawahitaji eneo la Mlwambe na Nyamichere. Sasa mbunge huwezi kwenda kuwalazimisha kwamba lipeni sasa. Kwa hiyo mimi nilichofanya ni kupeleka hoja, serikali imefanyia kazi, kasema sisi mgodi umesema hauwezi kuhitaji ile eneo, lakini kwa sababu kuna usumbufu, sheria inasemaje? Sheria inasema utachukua total amount ambayo ulipaswa kulipwa, unapiga mara 5%, halafu unapiga compound interest ya hicho kiwango kwa 7% kwa miaka miwili, na formula iwe pale. Sasa juzi wakati huyu mdogo wangu anazungumza pale, anawaambia kwamba eti wananchi wanapewa fedha bila kujua ni za nini. Mimi mwenyewe kama mbunge nilipotoka Dodoma nimekuja hapa kwa ofisi ya DC, tukakaa pamoja, tukaenda na timu ya wataalamu wa halmashauri, mkurugenzi pamoja na wataalamu kutoka kwa DC, tukaenda Nyamongo Murwambe, nikafanya mkutano, nikaeleza anachokizungumza hapa. Nikatoka hapa nikaenda Nyamichere na nikawaambia hiki kifuta machozi ni hiari, unaweza ukachukua au usichukue, lakini kwa msimamo wa serikali na kwa msimamo wa mgodi na kadri ambavyo jambo limefanywa kazi, wao wamesema wamefika mwisho. Kama mgodi utahitaji ile eneo huko mbele ya safari, wananiambia waambie watu wako nyumba zao sisi hatukuchukua, ardhi yao hatujachukua. Kama kuna mtu alijenga nyumba yake tumemwachia. Sasa katika hapo kama mbunge make mimi siwezi kuongea kama Chadema kama mvua wanadanganya watu, lakini unajua amewadanganya miaka 5 iliyopita na hakufanya hata kimoja. Mimi walau nimefika mahali wakapata majibu. Ningewashauri hata kama ni kidogo wapokee. Kupokea hicho kidogo kilichopo, kama unatafuta haki yako kwa namna mbalimbali, kwenda mahakamani, hiyo mimi hakuna kizuizi. Lakini angalau hata kupata ile unajua kwamba ulipaswa kulipwa kiasi gani na 5% ni ipi. Na tulisema kama kuna mtu hajaelewa, anaruhusiwa kwenda hata na ndugu yake, kijana wake, rafiki yake amtafsirie. Na wale watu wamekuwa wamekaa pale. Tumezungumza hapa, wamepiga kambi pale Mrwambe. Leo karibu namaliza mwezi mzima pale na Nyamichere. Unaweza ukaenda leo, usipoelewa ukarudi kesho, kesho kutwa. Ambacho akilipi pale, pale hawalipi fidia. Kwa hiyo hutarajii kwenda kuuliza bei ya ardhi, kwenda kuuliza bei ya mazao, kwenda kuuliza bei ya nyumba. Hata nilienda kule nikakuta kuna baadhi ya nyumba za watu hazikuingizwa na kwa maana hiyo kiwango kikapungua, tukawaambia fomu zimewekwa pending, wakimaliza zoezi lile wale watu wa nyumba zao wapitie upya. Kwa sababu mtu kabla ya kwenda kusaini au kukubali, unapewa fomu ile ambayo ulifanya tathmini miaka hiyo. Unapitia kipengele kwa kipengele, unaangalia kumbukumbu ya mali zako, kama kuna kitu hakipo, na hakuna mtu ambaye anatishwa katika eneo ile. Na mimi mara zote nikipata tatizo, malalamiko, nimekuwa nikifika pale. Kwa mambo mengi yanayozungumzwa ni ya uongo ambayo yawezekana. Wamuulize Heche wakati amekaa miaka 5, kwa nini haya mambo anazungumza leo kuyafanyia kazi? Kwa nadhani wananchi vizuri wakaelewa kwamba jambo likifika mahali haliwezekani, unajua kuna mambo ambayo yapo nje ya uwezo wa mbunge. Na mimi sitarajii kwenda kuzungumza kwa mikutano kuwadanganya watu vitu ambavyo siwezi kufanya. Ukiona na waahidi kwamba nafuatilia, nitafuatilia na nitaleta mrejesho. Na ni vizuri wakaendelea kuniamini kwa sababu mimi wakiomba samaki, nitawapa samaki, siwezi kuwapa nyoka. Maneno yote ambayo kuzungumza juzi Chadema ni mambo ya uongo, ni mambo ya kitapeli. Yamezungumzwa miaka yote, miaka nenda, miaka rudi. Na ile ni siasa. Na ameenda pale mwisho siku anamwambia anataka ubunge 2025. Kwa hiyo maana yake kumbe hoja sio kuwasaidia watu.
Hoja ni kwamba waone ni mtu wa maana sana, ni mtu wa muhimu, wamsikilize, wamunge mkono. Kwa sasa mimi ndio mbunge hilo jimbo, na ninachowaambia ndio kitakachofanyika, kwa sababu kabla ya kwenda kueleza wananchi nitauliza, nitaangalia sheria, ninaangalia serikali, nawasiliana na mgodi, kwa ili tuweze kukinzana. Mimi siwezi kufanya kazi kama upinzani, nitafanya kazi kama kiongozi wa CCM na serikali ni ya Chama cha Mapinduzi. Ninazo fursa nyingi za kufanya consultation na kufanya mawasiliano na ushauri kwa kupeleka siasa. Kwa hiyo ni vizuri wakaamini kile ambacho kimefanyika. Ila pamoja na yote, hakuna mtu amelazimishwa kwenda kuchukua hicho kifuta machozi. Anaweza akachukua mtu, anaweza asichukue. Lakini kuchukua au kutokuchukua haikuzuii pia kuchukua hatua zingine za kisheria kama unaona haki yako imepunjwa na kuna namna ya kuweza kwenda mbele. Jambo lingine ambalo wamezungumza kwenye mkutano ule, unajua Nyamongo kumekuwa na malalamiko pia shida ya maji, kwamba kwa kuwa kuna hisia kwamba maji ni machafu, na hata mimi nimewahi kushuhudia baadhi ya maeneo hapa Mrwambe tukachota maji yakaganda kwamba ni machafu, kuna vimelemelea. Nilienda pale nikiwa naibu waziri wa muungano na mazingira nikashuhudia hilo. Sasa kwa sababu nafahamu kuna shida na malalamiko ya maji, tulichofanya sisi ni kutenga sehemu ya fedha ya CSR na mgodi ukakubali kutoa chanzo cha maji kutoka mgodini ili wananchi waweze kupata maji yale. Tumefanya hivyo. Sasa juzi nasikia mtu mmoja wa Chadema anasema, anaambia watu kwamba haya maji ni maji ya sumu, ni maji machafu, yametegeshwa kutoka mto Tikite. Yale maji yametoka ndani ya chanzo cha mgodi, na wananchi wenyewe kupitia viongozi wao vijiji wanajua na madiwani wao wanaweza kwenda kupeleka ujumbe, wakaingia kwenye mgodi, wakaona ile plant kubwa sana ambayo imo ndani, maji hayo ndio maji ambayo hata mgodi unatumia. Hata akija rais wa Barrick, hata akienda mkuu wa mkoa, hata akienda waziri, hata mimi nikifanya ziara mle ndani, tunatumia maji, tunaoga maji hayo, tunanawa maji na kunywa, ni maji safi, maji ambayo ni safi na salama, yamepimwa na TBS. Na ndio maana huwezi kusupply maji kwa wananchi mpaka mtaalamu wa serikali amepitia. Kwa hiyo ni upotoshaji ambao wanapinga zile juhudi ambazo zimefanyika kwa muda mrefu. Lakini hizi zote wananchi wanafahamu hapa kazi imefanyika, na maeneo mengine mengi ambayo tumezungumza kwamba tuliahidi kwamba tutafanya kazi, yanaendelea kufanyia kazi.
Okay, tukiwa tunaelekea mwisho, mpenzi mtazamaji wa Cleo24 TV, leo studio za Cleo24 TV tumepata mgeni mbunge wa jimbo la Tarime Vijijini, Mheshimiwa Mwita Waitara, anazungumza swala zima la miradi. Na sasa katika nchi ya Tanzania kumekuwepo na swala zima la bandari, sakata la bandari, na pia tumeona we mwenyewe ukilizungumzia bungeni, lakini jamii imelitafsiri tofauti. Tungependa kwa kifupi zaidi ufafanue juu ya swala hili na msimamo wa serikali, na nyie kama viongozi ambao wabunge wanaotokana na Chama cha Mapinduzi, wananchi kwa nje wanatafsiri tofauti, unaweza kuzungumzaje swala zima la bandari? Karibu sana.
Kwanza nataka tuniseme kwamba serikali iliyopo madarakani ni serikali ya Chama cha Mapinduzi na inaongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Mama huyu ameamua kuleta fedha nyingi sana ambazo kila Mtanzania na kila mbunge na mtu mwenye utashi anajua kwamba katika kipindi ambacho tumepata fedha nyingi sana za miradi ya maendeleo ni kipindi cha Mama Samia kupeleka fedha kusaidia wananchi. Yaani inakuwa serikali haina maana sana kama haitoi kutatua changamoto za wananchi. Hiyo kazi Mheshimiwa Rais amefanya. Sasa katika kufanya hivyo, unapeleka fedha katika miradi ya maendeleo, unapoona unapungukiwa, unaangalia fursa mbalimbali zilizopo katika nchi, ikiwa ni pamoja na kuwekeza katika bandari. Kwa hiyo kinachofanyika hapa lazima ni vizuri very clear watu wajue kwamba kama Mama Samia anapeleka miradi na mingine ambayo nimehitaji hapa na imeenda kila jimbo kutekeleza na kuondoa changamoto kwa wananchi, maana yake hawa wapinzani, na kimsingi sio Watanzania wote, hawa wapinzani wenye ajenda yao hawawezi kumtakia mema, kwa sababu wanafahamu tukiwekeza katika bandari tukapata fedha za kutosha, tukaondoa changamoto za watu kwa kiasi kikubwa, uchaguzi ujao wa mwakani 2024 na uchaguzi mkuu ujao 2025, ni wazi kwamba viongozi watakaoshinda wengi ni wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hapo lazima watu watenganishe. Moja, mipango hii ni mipango ya serikali ya Chama cha Mapinduzi. Wanaongoza vuguvugu la kupinga uwekezaji katika bandari, na wanasema wazi kwenye mikutano kwamba wanajipanga uchaguzi ujao, wanataka kuungwa mkono ni wapinzani. Kwa ukienda kwenye line hiyo inakuja hoja kwamba hii mipango ya CCM inapingwa na upinzani. Na mimi nataka nitoe wito kwamba hakuna jambo zuri ambalo limewahi kupangwa nchi hii upinzani wa kuunga mkono, hasa ambalo unapelekea kuondoa changamoto za watu. Wangetaka upinzani Watu waendelee kuwa kwenye shida, waendelee kupata changamoto, ili kwenye uchaguzi waambia serikali ya CCM imeshindwa kujenga barabara, serikali ya CCM imeshindwa kuleta maji, serikali ya CCM imeshindwa kutoa huduma ya afya. Hayo ndio wanataka. Hawataki tuseme tulikuwa na shida ya maji, maji yametoka hapa Ziwa Victoria yameenda mpaka Nyanungu, yameenda mpaka Nyamongo, yameenda Sirari. Hawataki tuseme hivyo. Hawataki kusema zahanati zetu hizi vijana wetu waajiriwe. Ili uajiri watumishi wengi wa afya na elimu, lazima upate fedha ya kulipa mishahara. Sasa ninachosema kwamba hii hoja ni hoja ambayo kwa kweli sisi wabunge wa CCM hatuwezi kuipinga, kwa sababu tunajua ni matunda mazuri ambayo ni mpango wa serikali yetu ambayo tunapanga na tumeshirikishwa. Lakini vile vile maaskari na wasaidizi wa kwanza wa Mheshimiwa Rais kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ni makada wa CCM. Nimesikia taswira huku na nini Nyamongo amesema kwamba mbunge ameenda kuunga mkono hoja. Yeye mbona Heche anaunga mkono hoja za Mbowe? Yaani watu wakae kwenye chama chao Chadema, wapange mikakati yao namna kuipinga serikali, namna kumtukana rais, alafu wabunge wa CCM ni waambia kwamba waunge mkono ujinga huo. Nilichosema bungeni ndasema hapa kwamba, na narudia tena kwamba wanachama wa CCM ni lazima, wala sio hiari, ni lazima waunge mipango ya chama chao. Wanachama wa CCM lazima muunge mkono rais wao. Wanachama wa CCM lazima muunge mkono mwenyekiti wao. Na bahati nzuri jambo hili limekuwa very clear. Unajua mjadala mwanzoni watu walifikiri ni hoja. Sasa hivi ni siasa inafanyika. Sasa inapokuja kwenye hoja kwamba mipango ya rais wetu, mwenyekiti wetu wa chama inapingwa hadharani, anatukanwa kupakwa matope kwa maneno ya fedhuli ambayo hayana staha. Mtu yote ambaye ni kada wa CCM hapa sasa ni mapambano ya hoja na namna mbalimbali ya Chama cha Mapinduzi na serikali yao na wapinzani. Na maana yake ni kwamba lazima tumtetee Mheshimiwa Rais, tuunge mkono juhudi zake ili chama kiendelee kubaki madarakani. Lakini ili kiendelee kubaki madarakani ni kutatua changamoto za watu wake, na ili utatue changamoto za watu lazima upate fedha za kutosha kupeleka kwenye miradi ya maendeleo. Kwa kwangu mimi naona ni siasa ya kawaida inafanyika kwenye mitandao, kwenye mikutano, na wanasema kwamba tukifanikiwa kupinga kumyumisha rais, wanaona wananchi wataenda kwao. Lakini kwa kuwa tupo makada wa CCM, tupo wabunge wa CCM na tunafahamu hiyo siasa inafanyika, tutawaambia wananchi kwamba mimi siwezi kuwa hapa niunge mkono mambo ya Chadema, haiwezekani. Nitaunga mkono mambo ya CCM kwenye chama changu, nitaunga chama ambacho kipo madarakani, nitaunga chama ambayo leo nikitaka, nikiwa na changamoto hapa naweza nikaenda kuongea na mkuu wa mkoa ambaye ni mteule wa rais. Nikiwa na changamoto hapa, haya yote naweza kumuita waziri wa madini akaja hapa akatoa ufafanuzi pale Nyamongo. Siwezi kumuita mpinzani ambaye hana cheo, hana serikali, hana mamlaka akaja hapa. Kwa hiyo ni vizuri watu watenganishe hoja. Sasa hivi kilichopo kuna hicho endelea ni kwamba wanapinga mipango ya CCM kwa sababu wanaona mipango ya Mama Samia ni kama kuendelea kuweka CCM madarakani kwa muda mrefu zaidi. Na mimi naona tunafanikiwa zaidi kwa sababu kama naenda kila mahali na bajeti, kwa mfano bajeti ambayo tumepitisha juzi hapa trilioni 48.4 ni ushindi wa kishindo wa Chama cha Mapinduzi. Na tutakapoenda kwenye uchaguzi hatutapeleka bla bla. Tukienda kwenye uchaguzi tutakuwa tunasema kwenye kijiji hiki hatukuwa.